Onyango juzi amejaribu kujiua.
Yes.
Sasa anataka kwenda Marekani, anaenda Amerika, ameenda American Embassy kupata nini?
Uh-huh. Yes. Mm-hmm. Visa.
Kupata visa.
Uh-huh.
Ameenda visa interview.
Mm.
Yule afisa wa visa, unajua pale ukienda wao wanakuangalia makaratasi yako tayari ulikuwa ushapeleka, washachambua ile makaratasi, kwa hivyo inabaki tu ni maswali hapa na pale.
Yes. Mm-hmm. Yes.
Na unajua ukikuuliza swali unajua kwa nini unakuuliza.
Kweli.
Sasa Onyango akauliza na yule afisa wa visa, where to in the US?
Uh-huh.
Unaenda wapi kule Marekani?
Uh-huh.
Onyango akasema San Jose. Anaenda San Jose. Yule afisa wa Marekani wa American Embassy akamwangalia akamwambia, "Excuse me sir, it's pronounced as San Jose. J is pronounced as H in the US. Kwa hivyo don't say San Jose, you say San Jose, kwa sababu J is pronounced as H in the US."
Yes.
Kwa hivyo unasema nini?
San Jose.
Jose, San Jose, San Jose, San Jose.
Eh? Eh?
Onyango akaambiwa, "Can you repeat San Jose?"
Eh? Eh?
Why? Because J is pronounced as H in the US.
Yes.
Onyango akasema okay, okay.
Yeah.
Yule afisa wa visa akaamua kumuuliza swali la pili, akamuuliza, "So excuse me sir, so how long do you plan to be in the US?"
Eh? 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 Mm-hmm.
Onyango akafikiria akasema January to June to July. Onyango akasema January, June to July, July. Unajua ni kwa nini?
J is H.
J is next to the US. Baada tujui kama alipata visa.